Pamoja nao ni kundi la wasindikizaji wakiongozwa na naibu kamanda wa gwaride Luteni Kosam Asengelisie Mwangupi. Asanteni.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa ili tuweze kushuhudia watumishi wa Bunge wakihitimu mafunzo yao wakiwa na afya njema. Pia napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutimiza dhumuni kubwa la kuwepo hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwenu nyie watumishi wa ofisi za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Operesheni Uchumi wa Kati 2020, mkihitimisha mafunzo yenu ya JKT. Kama tunavyofahamu sote kwamba majukumu makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu. Hii ni kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa. Baba wa Taifa alisema maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Kwenu nyie mnatimiza wazo hili kwa vitendo. Sasa tunaamini mko tayari kulitumikia taifa kwa kazi mbalimbali mkiwa mahala popote, kwa kuwa mmefundishwa ukakamavu, uvumilivu na kufanya kazi kwa haraka na vitendo. Nitumie fursa hii tena kuwakumbusha Watanzania wote kwa ujumla kuwa Jeshi la Kujenga Taifa sio sehemu ya kutafuta ajira rasmi pale vijana wa kujitolea wanavyokuwa wamejiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, isipokuwa ni sehemu ambayo vijana wa Kitanzania kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo ujasiriamali, stadi za kazi na maisha, ambapo baada ya kumaliza mkataba wao itawasaidia kuendesha maisha yao kwa kujiajiri kulingana na maeneo waliotoka.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama siku ya leo ambayo watumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kozi maalum Operesheni Uchumi wa Kati wanahitimu mafunzo yao ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo yamechukua muda wa mwezi mmoja. Afande mgeni rasmi, tulitegemea kuwa na watumishi wa Bunge idadi ya 42, lakini mpaka tunaanza kozi hii tarehe 17 Agosti 20 tulianza nao idadi ya 41 na leo watahitimu wote 41 wakiwa ni wanaume 20 na wanawake 21. Wahitimu hawa umri wao ni kati ya miaka 22 na 55. Ni watumishi wa kada mbalimbali wakiwepo wakuu wa idara mpaka wakurugenzi. Bila ya kujali tofauti zao, kipindi chote cha kozi yao wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, wavumilivu, mahodari na wenye hamu kubwa ya kujifunza. Aidha, walikuwa wepesi wa kuyaelewa mafunzo haya kwa nadharia na vitendo. Kwa muda wa mwezi mmoja wameweza kufikia viwango vizuri vya mafunzo haya kama walivyoonyesha kwenye gwaride lao zuri la kufunga mafunzo yao. Kozi hii imewajenga na kuwaimarisha kimwili na kiakili wahitimu wetu, na sasa wako tayari kutekeleza kwa uhodari na weledi majukumu yao ndani ya bunge letu. Masomo tuliyowafundisha wahitimu wetu yalilenga kuwafanya: moja, wawe wavumilivu, wakakamavu, wenye nidhamu na utii kwenye utendaji wao wa kazi katika bunge letu. Pili, wawe wazalendo na waaminifu kwa taifa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, wawe na roho ya kupenda kutumikia umma na kuweka maslahi ya taifa mbele wakati wote wanapotekeleza majukumu yao ndani ya bunge letu. Nne, Wawe na uwezo wa kufanya kazi kwa ushirikiano kama timu ili kuongeza ufanisi na tija kwenye majukumu yao ndani ya Bunge. Na mwisho, wawe viongozi waaminifu, waadilifu na wachape kazi bila kuchoka.
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, sanjari na mafunzo ya darasani upande wa mafunzo ya kijeshi pamoja na mafunzo mbalimbali ya vitendo, wanafunzi hawa wameweza kujifunza shughuli za uzalishaji. Wamejifunza shughuli za uzalishaji, ufugaji kuku kwa nadharia, lakini wamejifunza kwa vitendo uzalishaji wa horticulture au bustani upande wa Chinese pamoja na mchicha. Kabla hawajaanza mafunzo, wanafunzi hawa walikuwa wakiwatuma wake zao, waume zao, watoto na mahouse girl kwenda kununua mboga mboga, lakini leo hii wamejifunza namna ya kulima mchicha na Chinese. Tunatarajia watakuwa wajasiriamali wema huko wanakokwenda.